Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ametoka na shilingi milioni 6. Kwa hiyo mtu ambaye atakaye muona, tulikuwa tumeshafanya biashara ya kitunguu tukavuna, tukazipangilia kwamba nikirudi sasa kutoka kwenye msiba tuje tuzifanyie biashara mimi na yeye.
Tuna ripoti hapa kutokea katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro ambapo mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la John Samson amekimbiwa na mke wake na kuchukua kiasi cha fedha shilingi milioni 6 za Kitanzania ambazo waliuzia vitunguu, na hii ni baada ya mwanaume huyo kusafiri kuelekea katika mkoa wa Simiyu kwenye mazishi ya bibi yake. Mwanaume huyo akizungumza na AyoTV pamoja na millardayo.com amesema kwamba amebahatika kuzaa watoto wawili na mwanamke huyo, lakini mpaka hivi sasa bado anampenda na anaomba yeyote atakayetoa taarifa za kuonekana kwake aweze kuziwasilisha, kwani ametoa dau la shilingi 100,000 kwa atakayempata mke wake.
Kwa majina anaitwa John Samson, ni mzaliwa wa Simiyu Bariadi. Huku Moshi nilikuja kujishughulisha na kilimo. Bahati mbaya mwezi wa 12 nikapatwa na msiba. Nikaenda nyumbani kwenda kuhudhuria msiba. Pia nikapigiwa simu kwamba mama mkwe anaumwa, nikaenda kwa mama mkwe. Nilipotoka kwa mama mkwe kwamba nina safari sasa ya kuja Moshi, nimefika Arusha, nikapigiwa simu kwamba mke wako hatumuoni. Nikauliza ameondoka ameenda wapi? Nikasema kwamba wenyewe wakaniambia kwamba tumeshtuka tu jirani wetu hatumuoni. Baada ya hapo mimi nilipotoka huko Arusha nikafika kule Moshi, nikaenda mpaka Mvungwe kule ninapoishi. Nikakuta kweli mke wangu hayupo, nikakuta godoro hamna, mashine ya utapambo hamna. Nikajaribu kuulizia kwamba ameelekea wapi, sijapata mafanikio ya kwamba yuko wapi. Ametoroka hapa akiwa na watoto wawili, wote ni wa kike. Mmoja anaitwa Veronica, mwingine anaitwa Buya. Huyo wa kwanza anaitwa Veronica John Samson, wa pili anaitwa Buya John Samson. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atakuwa amemuona kwa picha ambayo atakayoiona, mimi ninatoa dau la kwamba kama mtu akionekana nitampa shilingi 100,000 endapo akimuona mke wangu, kwa sababu sina ugomvi naye. Ametoroka na kiasi cha hela ambacho tulikuwa tunafanya naye kazi ya biashara, ametoroka na shilingi milioni 6. Kwa hiyo mtu ambaye atakaye muona popote pale, awe ni jirani yake, nitatoa namba za simu ambazo anaweza akanipigia siku amemuona. 0743 9 44 528. Narudia tena, namba za simu ni 0743 944 528. Jina limeandikwa hapo John Samson. Mtu yoyote atakayemuona huyu mwanamke, kuna picha ambazo atakazoziona, mtoto pamoja, watoto pamoja na mama yake, mtu naomba anipigie simu bila kusita, mimi nitampa zawadi yake hapo kwa hapo. Mimi sikujua malengo yake kwamba amekimbia na hizo hela kwamba ana malengo gani. Labda tu mimi naona kwamba ni tamaa tu, labda ameona hizo hela ni nyingi kwake akaamua kufanya hivyo. Hizo hela zilikuwa nyumbani na tulikuwa tumeshafanya biashara ya kitunguu tukavuna, tukazipangilia kwamba nikirudi sasa kutoka kwenye msiba tuje tuzifanyie biashara mimi na yeye. Ndio kitu ambacho sababu ya kuiacha hiyo hela kwanza kutokuipeleka benki, msiba ulitokea haraka na msiba nikaambiwa kwamba kesho kutwa tunazika. Ikabidi mimi nikimbie kwenye msiba kwa vile namwamini mke wangu, sina shaka naye kwa sababu hata nyumbani kwao nimemtolea mahali, nimefanya naye harusi. Kwa hiyo nilikuwa sina mashaka, nilikuwa namwamini kwamba ni mke wangu wa ndoa, ndio kisa ya kuacha hata hiyo hela. Hiyo Hiyo hela mahali ambapo tulikuwa tumeiweka, tulikuwa tumeiweka kwenye sanduku lake. Kwa hiyo sasa nilipokuta hamna kila kitu, ndiyo nikaamua kufanya niende kwenye vyombo vya habari kwa mtu atakayemuona. Mimi nitampa kitu ambacho nimetamka. Bado nampenda hata kama nikimuona sitamfanyia mabaya yoyote yale. Naamini kwamba ni mke wangu wa ndoa ambaye nimeozeshwa na wazazi.
Ulifunga naye ndoa mwaka gani?
Nilifunga naye ndoa mwaka 2018.
Ana umri gani?
Alizaliwa mwaka 2003.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 20.
Mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi vijijini.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa John Samson.
Mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Makanya, Same, wilaya ya Same.
Same. Tukio limefanyikia wapi?
Tukio limefanyikia Mvungwe, Moshi Mvungwe, Ruvu Jiungeni. Kata ambao tunaishi ni Makanya, ni Same. Tukio la kuchukua hela yeye limefanyikia Mvungwe. Mvungwe iko kijiji cha Kombo, Ruvu Jiungeni, wilaya ya Same.